Mziki ni uhai. Music is life. Kwa nini ni uhai? Mziki umetumiwa kuleta uhai kwa viumbe. Hivyo hivyo tunavyosikia ya kwamba kwa kiumbe anayesikia anapata athari chanya, ndivyo ilivyo kwa kiumbe kingine chochote. Mziki unaposikika mahali popote, pana uhai unatengenezeka. Kuna uhai unaumbika. Kuna uzima unatokea. Kwa hiyo tafsiri ya pili, mziki ni uhai. Na utakubaliana na mimi tutakapoenda kuangalia tofauti iliyopo kati ya kusifu na kuabudu. Utashangaa mziki unatumika kwenye jambo lolote, kabla ya mahubiri, kabla ya hotuba za kisiasa, kabla ya neno la Mungu. Hakuna jambo huwa linaanza bila kutanguliwa na mziki. Wale ambao tumesoma shule ya msingi tunajua, sijajua siku hizi, lakini wale tuliosoma siku nyingi tunafahamu. Hata tulipokuwa tunatembelewa na wageni shuleni, kabla wageni wale hawajatoa hotuba zao, hotuba zao zilitanguliwa na waimbaji, ama waimbaji wa mashairi, ama wa kwaya, ama wa bendi, na ziliimbwa nyimbo ambazo kwa kusikika nyimbo zile ziliyatengeneza mazingira ya wanaosikia ile hotuba wawe wamekaa sawa. Maana yake uhai unatengenezwa kabla ya hotuba haijatolewa. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Twaingia jamani, twaingia tumberi baharini baba, mawimbi yananipeperusha. Mliwahi kusikia kawimbo kwa hivyo? Umewahi kusikia? Nauliza, umewahi kukasikia? Haujawahi. Sawa kabisa. Huko si tulikaimbaga shuleni huko. Shuleni huko. Karibu mgeni wetu. Aye, karibu mgeni wetu. Aye ye ye. Umewahi kusikia? Huko zamani, si ndio? Hata akija mgeni hapa kwetu nchini, uwanjani anapokelewa na wanaoimba. Sijui unanielewa vizuri? Kwa nini? Pana uhai kwenye kuimba. Nitikieni amen. Tunaangalia tafsiri kwanza ya hiki tunachojifunza. Tafsiri ya tatu, maana ya tatu ya mziki, ambayo hii sasa ni ya kibibilia. Mziki ni ibada. Music is worship. Mziki ni ibada. Kwa hiyo hapo kwenye neno ibada ndipo tutakapotengeneza sasa tafsiri za yale tunayoyataka kuyajua. Na mimi nimeweka mkazo kwenye moyo wa ibada. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mziki ni ibada. Kwa nini mziki ni ibada? Aliyeutengeneza mziki aliukusudia utumike kiibada. Aliyeuandaa mziki aliukusudia na ulikusudiwa kuwa na lengo moja tu, kuabudu. Aliyetengeneza mziki sio wanamziki. Aliyetengeneza mziki ni Mungu. Na wakati anautengeneza lengo lake lilikuwa ni moja tu, yeye kuabudiwa. Wakati anauandaa mziki, aliuandaa mziki kwa ajili yake, sio kwa ajili ya kitu kingine. Wakati anaiumba mbingu na nchi, ndani yake alikuwa na hilo wazo. Na ndio maana kabla mbingu na nchi hizo hazijaumbwa tunavyoziona leo, alishayatengeneza mazingira ya huo mziki unaokusudiwa kutumika katika ibada utengenezwe wenyewe kwanza. Nimetangulia kukwambia hakuna kinachotangulia mziki kwenye kila eneo. Hata kabla mimi sijakaribishwa kuhubiri, praise wameimba. Jamani, kweli sio kweli? Jamani, kweli sio kweli? Kwaya ya vijana imeimba. Jamani, kweli sio kweli? Nafikiri ni pengine ni kwa sababu ya muda tu. Inawezekana na kwaya ya WWK wangepewa nafasi. Inawezekana na kwaya ya kanisa kama ipo, mtanisamee kama haipo, na kama inaitwa kwa jina hilo la kanisa au ina jina lake, pengine na yenyewe ingekaribishwa.
Pengine tuna waimbaji binafsi na wao wangekaribishwa. Pengine ni muda tu. Lakini kwa nini yanafanyika hayo? Hayo yanafanyika kuitengeneza ile hali ya kile kinachotakiwa kufanywa au kusemwa kije bila tatizo. Utagundua tutakapoangalia kwenye tofauti ya kusifu na kuabudu, kusifu ni kutengeneza mazingira, kusifu ni kufagia, kusifu ni kujenga nyumba, kusifu ni kudeki. Nitikieni amen. Saidieni kusema amen. Kwa hiyo aina yoyote ya uimbaji inapofanyika, ile huwa ni ibada. Tofauti huwa inakuja ni nani anaabudiwa, ni nani anaabudiwa na ni nini kinachotumika katika ibada husika. Lakini muziki ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu wanasema muziki wetu uliibiwa na shetani, kwa hiyo tunataka tuuchukue tuurudishe. Nafikiri sio sahihi. Shetani hakuiba muziki, maana wala hakuutengeneza. Muziki aliutengeneza Mungu, na shetani alichofanyiwa, alipewa nafasi ya kuusimamia. Mbinguni alikabidhiwa jukumu la kuwa msimamizi wa hiyo ibada. Yeye akakaa kwenye kitengo maalum. Wakati Mungu anaumba, kuna vitu hatuvioni kwenye ule uumbaji, kwenye ule mtiririko wa uumbaji kuna vitu havionekani. Lakini kimsingi wakati anaumba, miongoni mwa aliyoyafanya, aliliumba jeshi la malaika, na malaika kwa majina yao. Ukivisoma vitabu vya waandishi waliotusaidia kufanya uchambuzi wa malaika, nimesoma kitabu kimoja kinaitwa The Angels, kimeandikwa na mzee Billy Graham, Dr. Billy Graham, enzi za uhai wake. Amezungumza juu ya malaika. Ametufafanulia malaika wa aina kubwa kama 4 mpaka 5. Na hakuishia hapo, akawataja na sifa zao na kazi zao. Ni nini wanakifanya kule mbinguni. Kundi la kwanza ni la malaika mkuu ambao jina lao wanaitwa Mikael. Sasa jina Mikael sio la mmoja, lakini malaika wote kutoka kwenye hilo kundi wanaitwa jina hilo la Mikael. Kazi yao ndio viongozi, ndio wanaosimamia wengine. Lakini kundi la pili ni Gabriel. Kundi lote linalotoka kwenye majina yao wote wanaitwa kwa jina hilo moja kwenye kundi hilo la namba 2 ambalo ni Gabriel. Tumekuwa tukisoma kwenye maandiko, akatumwa malaika Gabrieli, akanitokea malaika Gabrieli. Ukisoma kitabu cha Danieli utaona wakati Danieli ameomba majibu yakachelewa, hakutumwa malaika wa kawaida yule, maana alipotumwa alishindwa. Akaja malaika mkuu, maana yake wanazidiana kwa renki. Kanisa nitikieni amen. Kundi la tatu ni maserafi. Kundi la nne ni makerubi. Kwenye hilo kundi la makerubi, hao ndio wanaitwa malaika wa ibada. Na kwenye hilo kundi ndiko anakotokea Lucifer ambaye leo tunamuita shetani. Hakuwa shetani, ushetani ulikuja baadaye. Lakini aliitwa Lucifer, tena jina zuri. Tafsiri ya Lucifer maana yake anayeng'aa, anayebeba mwanga, anayebeba nuru. Yeye akapewa jukumu la kusimamia ibada kule mbinguni. Na sio hivyo tu, ukisoma kitabu cha Ezekieli utashangaa sifa alizokuwa nazo. Maandiko yanasema alikuwa akitembea, sauti zinatoka, amejaa mbawa kila upande, amejaa macho kila upande. Tena maandiko yanasema ni kerubi afunikae, hakuonekana na hatia wala ila ndani yake. Yeye ndiye alikuwa msimamizi wa ibada. Kinanda kinagusika sasa, hebu gusa nisikie.
Naomba tusome kidogo hilo andiko kutoka Ezekieli sura ya 14. Ezekieli sura ya 14, sura ya 14. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunapoendelea kuliangalia hili andiko, nimalizie maelezo machache alafu nitakwenda kusoma. Kwa hiyo huyu sasa malaika kazi yake, yeye pamoja na kundi lake wanahusika na ibada. Akitembea namna hii, haleluya. Yaani anakanyaga tu mguu. Haleluya. Haleluya. Akitembea tu. Haleluya. Akitembea tu. Kwa hiyo kokote anakokwenda kuna mziki unasikika. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Ni nani kama wewe Bwana? Tuimbe basi wote. Ni nani kama wewe Jehova? Kiongozi kama wewe Bwana? Mwalimu kama wewe Bwana? Nasema hakuna kama wewe. Yeye anazo sauti zote, alikuwa nazo zote, sauti zote, ana uwezo nazo, anaweza akaziimba, ziko ndani yake, zinaishi ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu angalia kidogo kitabu cha Ezekiel sura 28, tuanzie mstari wa 11. Ezekiel 28 mstari wa 11. Inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, sikiliza kwa makini, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zamaradi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Sikiliza kwa makini maneno hayo. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajis patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao, wote wakujuao. Sasa hata nisipoendelea, haya maelezo yanayotolewa ni ya Lucifer. Anafananishwa na wafalme waovu.
Anafananishwa na walioasi ile mamlaka ya Mungu. Mungu anasema tangu kuumbwa kwako uzuri wako ulikuwa ndani yako. Hakuna lolote lililo baya lililoonekana ndani yako. Mpaka uovu, siku uovu kwa mara ya kwanza ulipoingia. Ngoja niwaambie kitu wapendwa. Tunapoijadili ibada, tunayajadili mahusiano ya mtu na Mungu. Sasa kusema amen. Nimejisikia vizuri kwamba kanisa liko kwenye maombi. Nimefika hapa mimi mapema, lakini nimekuta kila mmoja anapambana, yuko kwenye engo yake, anamtafuta Bwana. Maana yake anaboresha mahusiano yake ya kiibada na Mungu. Sasa kusema amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Na niwapongeze sana tu. Niwapongeze sana kwamba Dar es Salaam jijini, ibada ya Jumatano kama hii kuna watu wamekaa wa kutosha kama nyie. Nataka niwaambie hapa moto wa uamsho upo hapa. Hapa upo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Leo hii kati ya vitu ambavyo vinasumbua makanisani ni ibada za katikati ya wiki. Lakini nikiliona hii picha inanisaidia kuona moto upo. Semeni amina basi. Kwa mimi nakutia moyo tunapoendelea kujifunza na kutazama moyo wa ibada, Bwana akupe neema ya kuimarisha vile viwango vya kimahusiano kati yangu mimi na Bwana na kati yako wewe na Bwana. Nitikieni amen. Kwa tuko kwenye eneo la tatu la tafsiri, mziki ni ibada. Na nimefika kwenye eneo la nne la malaika, kundi la nne la malaika wanaitwa malaika gani? Makerubi. Jamani, haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo sasa hawa walifanya kazi ya ibada kule mbinguni katika madhabahu ya Bwana. Kazi yao ilikuwa ni kumpa Bwana utukufu. Kazi yao ilikuwa ni kumweleza namna anavyostahili. Kazi yao ilikuwa ni kumwambia vile ambavyo yeye anapaswa kusikia. Na maandiko yanatuambia vizuri sana. Ukisoma kitabu cha Yohana, Ufunuo Yohana sura ya 4 mstari wa 10 wa 10 wa 11 utaona, ukianzia mstari wa 8 utaona inatuonyesha namna ambavyo wenye uhai wanne, wazee 24, maserafi, makerubi na jeshi lote la mbinguni, kazi yao hawana nyingine wanayoifanya mbinguni ni kumwabudu Bwana. Sasa kusema amen. Wanautumia mziki kumwabudu Bwana, maana shughuli ya mziki ni ibada. Yeye anaabudiwa kwa sababu alikusudia mziki utumike kuabudiwa. Na ndio maana mziki ukipigwa mahali popote, uwe mziki wa dini, uwe mziki wa injili, uwe mziki wa kawaida tunaita secular music, iwe taarabu ama chochote unachokijua, ukipigwa popote huwa unaleta usumbufu kwa mtu, bila kujali mtu huyo ni mlokole amejaa Roho Mtakatifu au hajajaa. Kanisa niitikieni amen. Sijui kama mnanielewa. Yaani ukipigwa mziki popote, uwe kwenye mwendo kasi, iwe ndani ya bajaji, yani ukipigwa zile sekunde mbili za mwanzo unakusumbua. Na ndio maana unaweza ukajikuta unaanza kucheza kidogo, utashtukaga baadaye ndio unagundua hivi nacheza upi? Huu ni mziki gani nacheza huu? Mbona sio wa kanisani? Lakini ulishatikisika. Naomba nisikike kama ni kweli, nisemee amen. Ni kweli sio kweli? Hata kama umejaa roho ndio umetokea kwenye upako kanisani, ulikuwa unanena, ukiingia tu kwenye daladala ukasikia kuna kamziki kanapiga. Kale kamziki kakipiga tu, haijalishi ni kaina gani, kana kusumbua. Nataka kulewa leo. Unaweza ukajikuta umeanza kutikisika hivi. Alafu baadaye ndio unasema mziki gani huu? Kwa nini? Ni ibada. Anayeupiga mziki yuko ibadani. Anayeusikiliza yuko ibadani. Haijalishi ni wa aina gani. Haijalishi ni wa aina gani. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo mimi na wewe, niangalie vizuri usoni, mimi na wewe tunapaswa kujilinda sana ni kusikiliza nyimbo zilizokufa, maana zinautengeneza uhai wa kilichokufa ndani yetu. Leo kuna watu wanazijua nyimbo za wanamuziki wote wa dunia kwa majina na kwa albamu. Na wengine mko hapa mnaniangalia na kunisikiliza.
Nyumbani kwako zipo, kwenye simu unazo, kwenye TV yako zipo, kwenye gari lako zipo, ukitembea dukani zipo, kila mahali zipo. Mchana kutwa unapiga hizo hizo, unabandika, unabandua, unabandika, unazijua kwa majina. Na ndio maana mara nyingine unakuja kwenye ibada kama hii, watu wa praise wanapewa dakika 15 hazikutoshi. Maana umeshakula ibada yako ya wiki nzima. Wiki nzima. Kwa hiyo hatuwezi tukaiondoa ile ibada ya wiki nzima kwa ibada ya sifa ya dakika 15. Ulishashiba. Kanisa niitikieni amen. Ulishashiba. Na ndio maana leo kuna lawama kanisani. Siwaelewi watu wa praise. Kama yule dada aliyeimbisha jana, mimi simfahamu, simuelewi kabisa. Sauti yake si ikoje? Shida sio yule aliyeimbisha, shida ni wewe. Maana wakati unakuja hapo umekuja umeshashiba ibada yako. Wiki nzima ulikuwa unapiga tu huko ndani. Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Umesikiliza hizo za kukutosha. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Afu unafika ibadani na kwa bahati mbaya sana unakuta ratiba ina mambo mengi. Mchungaji anashauri watu wa praise wapunguze nini? Muda. Ndio kabisa hatukuwezi, yani hatukuwezi. Maana umeshiba. Kila mahali pameimba hizo nyimbo. Sijui kama mnanielewa vizuri. Nauliza, mnanielewa? Kuna watu mko hapa mnazijua hizo nyimbo, unaweza kaanza kutuimbia wa kwanza mpaka wa mwisho, unajua mpaka koma zile, mpaka miguno ya mpaka kule studio walicho. Yaani unajua kila kitu, mpaka zile asante za mwisho na za mwanzo za wale ma sound engineer, unajua. Nataka nikutie moyo. Ukibadilisha kidogo tu, ukaachana na zile, ukashughulika na hizi za vitabuni, hizi za mapambio, hizi za kuabudu, utakuwa unafanya ibada kila unakokwenda. Ukiwa jikoni unapika, Baba, tuko kigani hiyo? D. Hebu jaribu A. Yaani unatembea uko dukani, mbele nina endelea, ninazidi kutembea maombi. Yaani hapo uko ibadani, nitikieni amina kwa Yesu. Ukimaliza huo unaingia mwingine. Tazama wewe ni Bwana. Yaani unapoendelea na ibada, maana wapendwa, ibada haiji kufanywa hapa. Si mnanielewa eh? Yaani ibada haiji kufanywa hapa Lighthouse. Hapa tunakutana kuhiji. Wakati kila mmoja ana ibada nyumbani, dukani, shuleni, kwenye gari, kazini. Sijui mnanielewa vizuri eh? Wapendwa, haleluya. Unauza mahindi pale, si ndio? Unachoma mahindi, kuna mtu anakuja. Yaani wakati unaendelea kuuza mahindi, hakuna kama wewe, hakuna. Karibu, karibu kaka. Hakuna kama wewe, hakuna. 200 kwa 150. Hakuna kama wewe, hakuna. Hakuna kama, uko kwenye genge la viazi. Hakuna kama wewe. Dada karibu, karibu. Tena umechangamka mwenyewe, huonyeshi shida. Unaonyesha una raha. Nitikieni amina kwa Yesu. Kwa nini uko ibadani? Yaani ibada kwako sio hapa. Kwa hiyo ukitokea kule na hakuna kama wewe, hakuna. Na mwingine anatoka, sijui vizuri mitaa yenu, lakini mmoja anatoka zake Tegeta kwa mfano. Anatoka Tegeta, njiani yuko kwenye daladala yake, hakuna konda, shusha shusha, panaitwaje pale kituoni? Nyuki shusha, nyuki shusha, kuna kama chenji yangu, hakuna yaani unawahi ibada. Jamani, unanielewa vizuri eh? Unawahi ibadani, kuna kama wewe, hakuna, hakuna. Kuna mwingine yuko kwenye boda boda analetwa, nipeleke pole pole, mbele nina baba taratibu, endelea, ninazidi mwingine anatembea kwa miguu tu, anatoka zake nyumbani, tazama wewe ni Bwana Mungu. Yaani tukiingia hapa ndani, we unakuja kakijinga chako kamoto kamewaka, ka huyu kamewaka, ka yule kamewaka, ka yule kamewaka, ka mchungaji kamewaka, ka mwana praise yule kamewaka, Kampiga kinanda kamewaka, shemasi kamewaka, kamzee wa kanisa kamewaka. Tukifika hapa hatuhitaji kuanza hebu tulia tulia mbele za Bwana, msikilize Roho. Tunaye Roho, tumekuja naye. Moto umeshawaka, semeni amina. Yaani hatuji hapa kuanza kuchochea. Tukifika hapa ni mlipuko unatokea, semeni amen. Nini kinatokea? Ni mlipuko. Maana wewe umekuja kijinga kinawaka, huyu kinawaka, yule kinawaka, semeni amen. Kwa hiyo hata ule wimbo wa kwanza tu, ule tunaita opening praise, the opening song, ule wimbo wa kufungulia ule unatutosha kuzama. Unatutosha. Yaani bado wanaunga nyaya vizuri. Shuka kidogo. Shuka kidogo ki. Yaani bado wanaunga vyombo tu. Nataka kusema nawe. Nawe, nawe, nipe ile mic ile ya blue. Nataka kusema, okay, sawa. Hiyo pandisha kidogo sana. Na kusema nawe. Waambie sogeni jamani, sogeni sogeni. Nataka. Yaani bado tunatengeneza, tuna tune. Hey, nataka kusema na wewe. Wajaze kwanza line za mbele. Wasogee. Na wewe Bwana, oh nata. Kuna mtu ukasikia iki hit. Ibada haijaanza. Wapendwa, ibada haijafanya nini? Haijaanza. Kuna mtu ameshashika moto. Haleluya! Na ndio maana ukija ibadani usije kusubiri masaa yako unayotaka kuguswa. Ujui utaguswa saa ngapi. Ukifika wewe fungulia dishi. Semeni amen. Inawezekana huo wimbo wa kwanza mnamalizana na Bwana hapo hapo. Vingine vitakavyoendelea unawasindikiza wenzako tu. Nyie mlishamalizana na Bwana. Kanisa nitikieni amen. Nitikieni amen. Tena katika msimu kama huu ambao tuna kila mmoja analalamika huko, hali mbaya na fulani amelazwa. Huu sio msimu wa kuzungumza mambo yasiyofaa, ni msimu wa kupandisha viwango vya ibada ndani ya mioyo yetu. Pandisha ibada. Semeni amen. Na nimejisikia vizuri sana kwamba tuko kwenye maombi tena ya muda mrefu. Tumefunga, tunamtafuta Bwana. Tunamaliza Jumapili, si ndio? Tunamaliza Jumapili, si ndio? Tunamaliza kalenda na ratiba ya kanisa. Wewe usimalize. Wewe usimalize. Jitengenezee nyingine ya kwako tu. Yaani kama kuna kitu tunatakiwa kufanya sasa hivi, niangalieni wote usoni, ni kupanda kwenye anga za juu zaidi za kiroho ambako COVID-19 haiwezi kufika. Ni kupanda viwango vya juu sana vya kiroho ambako ugumu wa maisha hauwezi ukatufikia. Nitikieni amen. Ni kupanda viwango vya juu sana vya kiroho ambako uchumi ulioharibika hauwezi ukakutana na sisi. Nitikieni amen. Yaani wakati wengine wanajadili habari ya uchumi mbaya, wewe unakutana na habari za Roho Mtakatifu. Bwana anakufariji, anasema na wewe uchumi wako unaimarishwa. Semeni amen. Maana uchumi wetu na fedha zetu sisi hatutokani na serikali ya nchi hii. Semeni amina nzuri. Kwa hiyo wakati wengine wanalalamika, Bwana anamuandaa mtu kutoka usiko kujua. M-Pesa inasoma. Krrr. Imethibitishwa. Unajua za nini hizi? Nitikieni amen. Nitikieni amen. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo kundi la nne ni hao malaika wanaitwa makerubi. Lakini kundi la tano wanaitwa jeshi la mbinguni. Jeshi la mbinguni. Na kundi la sita wanaitwa wana wote wa Mungu. Wana wote wa Mungu. Haya ni makundi ambayo yameumbwa na Mungu na sisi hatuyaoni kwenye orodha. Ukisoma Biblia unasikia tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hivi vingine havionekani. Wakati ameviumba hivi, aliviumba kujitengenezea yeye timu yake ya kusifu na kuabudu kabla ya shughuli nyingine hazijaanza kufanyika. Kwa hiyo kabla hajaumba chochote, alijiumbia timu yake ya kusifu na kuabudu. Saidieni kusema amen. Nimekwambia sifa imetangulia mambo yote. Kwa hiyo wakati uumbaji unaendelea, ibada ya sifa ilikuwa inaendelea. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaposema na tufanye mtu Kwa sura na mfano wetu, kulikuwa kuna background ya muziki. Tusome maneno mawili nithibitishe hayo kabla sijaendelea. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza. Mwanzo 2:1, utanisaidia ukifika usome kwa sauti, na Ayubu 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Chap chap.
Mwanzo 2:1. Basi mbingu na nchi zikamalizika
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Tuseme kwa sauti, mbingu na nchi zikamalizika. Tunaweza kufanya vizuri zaidi. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Sasa ukirudi nyuma kwenye sura nzima ya kwanza ambayo inatuonyesha uumbaji, hakuna mahali tunaambiwa jeshi limeumbwa. Hakuna mahali tunaambiwa malaika mkuu ameumbwa. Hakuna mahali tunaambiwa fulani kaumbwa. Tumeambiwa habari ya mwanadamu, wanyama, ardhi, miti, uoto wa asili, bahari, maziwa na kadhalika. Lakini hapa tunaiona summary ya uumbaji inatuonyesha mbingu na nchi zikakamilika pamoja na jeshi lake lote. Kumbe kuna vilivyoumbwa ambavyo havikuwekwa kwenye orodha. Saidieni kusema amen. Twende kwenye Ayubu 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inasemaje? Tu aliyefika nisaidie kusoma chap chap. Oho, siwezi, tuko wapi bwana? Ayubu 38. Soma kwa sauti.
Ndipo Bwana akamjibu
Ndipo Bwana
Ayubu katika upepo wa kisulisuli
akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema,
na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza
ni nani huyu atiaye mashauri giza
kwa maneno yasiyo na maarifa?
kwa maneno yasiyo na maarifa?
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Kama wewe ni mwanaume, jifunge kibwebwe unisikilize kwa makini,
maana nitakuuliza neno,
maana nitasema na wewe jambo, naomba uniambie.
nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Sikiliza vizuri sasa. Hapo Ayubu anaanza kujibiwa na Bwana. Maana Ayubu alianza kueleza baada ya mateso aliyoyapata, baada ya wale marafiki zake waliompa changamoto na kumwambia dhambi na kumwambia mateso aliyoyapata ni matokeo ya dhambi na uovu aliyoutenda mbele za Bwana. Ayubu akaanza kujithibitisha kama mwenye haki na kwamba yaliyomkuta, maumivu aliyoyapata haikuwa haki yake. Alikuwa mwenye haki, kwa hiyo hakustahili kuteseka alivyoteseka. Katika hayo Mungu anajibizana naye. Anamwambia, nataka ujue wewe sio mwenye haki. Haki ni mali yangu mimi, na mimi ndiye humpa mtu haki ninayemtaka. Nataka nikwambie mimi na wewe ni tofauti sana. Wakati naiumba mbingu na nchi wewe haukuwepo. Wakati naiumba mbingu na nchi wala haujui nilitumia vifaa gani, na wala walionisaidia uumbaji wewe hauwajui. Kanisa niitikieni amen. Yaani Mungu ana declare, anaeleza sifa zake, anamueleza kwa ufupi namna uumbaji ulivyofanyika. Endelea, anasemaje?
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake, kama ukijua?
Nani aliamrisha vipimo? Kama ukijua.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Thank you very much. Sasa niangalieni. Niangalieni wapendwa. Hata nyumba hii wakati inajengwa hii, kulikuwa kuna watu walifanya vipimo wakaweka na kamba. Kweli sio kweli? Naomba tujibu wote. Kweli sio kweli? Kuna mtu akahesabu, 1, 2, aha, ishia hapo, piga nusu, nusu, chora mstari, weka tofali. Jamani, kweli sio kweli? Mungu anamuuliza Ayubu, wakati naiumba mbingu na nchi, nani alikuwepo? Nani alinyoosha kamba? Nani alipiga hizo hatua? Kanisa niitikieni amen. Tafsiri yake ni kwamba wewe haukuwepo na hakuna aliyekuwepo. Hii nimeifanya mwenyewe. Nisaidieni kusema amina kwa Bwana Yesu. Endelea.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Misingi ya hii dunia ilikazwa juu ya nini? Tuna uhakika hii nyumba kuna msingi mkubwa umeenda chini. Ama mchungaji ama wengine viongozi mlioko hapa mnaweza mkajua na mnaweza mkaelewa ni tripu ngapi za kokoto zimeingia, sementi imeingia kiasi gani, tofali zimewekwa kiasi gani. Jamani, kweli sio kweli? Mnajua, maana yake mlikuwa mnaimarisha msingi ili uibebe nyumba ikae sawa. Anaulizwa msingi wa hii dunia ulikaa juu ya kitu gani?
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Thank you very much.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba
Hapo ndipo ninapopapenda sasa. Maana yake wakati nayafanya hayo, nyota za asubuhi zilikuwa zinaimba. Na nyota za asubuhi unajua ni nani? Praise and worship team ambayo Mungu alijiandalia mwenyewe katika mamlaka yake. Nisaidieni kusema amen. Kumbe kabla hajafanya chochote alijitengenezea timu ya praise. Watu wa Lighthouse semeni amen. Yaani kabla hajafanya chochote, kama ningeweza mimi, kama ningeweza. Kiongozi wa praise yuko wapi hapa? Kiongozi wa timu ya praise ni nani? Kwa jina lolote, ni music director, ni mwenyekiti, ni nani? Mwalimu, hebu simama. Kama mimi ningeweza. Yaani kama mimi ningeweza, ningekutamani kweli uiambie timu yako kabla ya chochote hakijafanyika, watu wakija ibadani wakute kale ka melody tu kanapiga. Yaani yule fundi mitambo akija, hata kama sio wimbo wetu wa kwaya, hata kama ni wimbo wa kwaya nyingine. Jamani, si mnanielewa? Yaani asubuhi saa 12, si ibada ya kwanza inaanza saa ngapi? Ile saa 12 kabla hajaingia mtu. Yaani wakati anarekebisha vyombo, kuwe na kamuziki kanapiga. Wapendwa, haleluya. Kuwe na ka background. Yaani mtu akija anaingia anakutana na kale ka uwepo kapo. Semeni amina nzuri basi. Mama, Mungu akubariki. Hongera kwa kusimamia timu ya praise. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba kwa nini? Kwa pamoja.
na wana wote wa Mungu walipopiga kelele
Na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Thank you very much. Sasa nimeshakupa vitu vitano vilivyoumbwa ambavyo hatuvioni kule kwenye orodha. Nimevitaja hivi alivyovisoma hapo. Hii inaniambia kumbe kabla Mungu hajaanza kuumba kitu kingine chochote, alijitengenezea timu yake. Sijui iliitwa jina gani. Leo kila kanisa lina jina, kila kanisa lina timu yake ya praise, wana majina yao. Sio dhambi, sio dhambi kabisa. Hatujui timu ya Mungu iliitwaje, hatujui. Lakini za baadaye tulikuja kuziona kwenye maandiko matakatifu. Wengine wameitwa wana wa Yeduthuni, wengine wana wa Asafu. Ilikuwa ni majina kutoka kwenye makabila ya watu waliokuwa wanafanya ile huduma. Timu hii ilianza huduma hiyo mapema. Anasema wakati nina, sikiliza kwa makini, wakati hakuna aliyenisaidia kunyoosha kamba, nyota za asubuhi zilikuwa zinaimba. Saidieni kusema amen. Kumbe palikuwa na background ya mziki inapigwa. Sielewi jamaa walikuwa wamekaa upande gani, na sijui walikuwa wanapiga aina gani ya vyombo, sijui. Kwa hiyo hata wakati anawaita kikao, ule utatu wake mtakatifu, kisoma pale anawaambia na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kabla hajasema palikuwa pana ka background hako ka muziki. Hallelujah. Come and reign. Holy Spirit reign. We welcome you to come and reign. Yani kinapigwa hicho kwa ndani. Yani Mungu wakati anaendelea na shughuli zake, anatembea tembea, anaangalia namna ya kuniumba mimi na wewe, namna ya kuwatengeneza weusi na weupe, namna ya kutengeneza wafupi na wanene, namna ya kutengeneza warefu na wembamba. Wapendwa, semeni amina kubwa kwa Yesu. Yani palikuwa pana kamziki kanapigwa. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Inawezekana alikuwa akibarikiwa, ndio maana anasema wawepo wa Kuria. Mimi ni Mkuria. Wawepo wa Kuria, maana amepigiwa kamziki kazuri. You are Alpha, come on, and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hey. We give you hey, the glory. We worship you. Yani hayo yalikuwa yanasikika wakati anaumba. Semeni amen. Semeni amina nzuri basi kwa Yesu. Na ndio maana alipotuumba sisi, maandiko yanasema akatuumba kwa sura na mfano wake. Maana yake akatuingizia na sisi masidi ya kupenda kuimba. Si ndio maana nimekuambia ukiwa hata ndani ya daradara ukapigwa muziki wowote unacheza, nafikiri nini kinakutikisa? Ule mfano wa nani? Wa Mungu ndani yako. Nitikieni amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu.
Kwa hiyo inapigwa hiyo. Akaumba, akaamuru, vitu vikatokea. Akasema iwe mchana, mchana ukatokea. Wakati anasema iwe mchana, kuna background ya muziki inapigwa. Asili ya muziki ni Mungu mwenyewe. Nisaidieni kusema amen. Na alikusudia umbariki yeye kwanza kabla ya mtu mwingine. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Haya mambo ya muziki kuwa ndani yetu ya ajabu sana. Siku moja mimi tulikuwa tunakula mahali na familia. Sasa hatukuwa kwenye baa ya Kikristo, sijui hoteli ya Kikristo, tulikuwa kwenye hoteli ya kawaida ambako muziki wa aina yoyote unapigwa, si ndio? Sasa ukitaka kujua muziki ni uhai, ukikakata kwenye hivyo hoteli utaona kuna vispika speaker kila mahali, si ndio? Kuna vispika speaker tu, yani vinatengeneza uhai, vina generate life kwa wasikilizaji. Ukipanda hata lift tu, ukijifungia ndani ya lift tu, kuna muziki unapigwa, sio wa Kikristo wala wa Kiislamu, unapigwa muziki wa kawaida. Jamani, sawa sawa? Ndio. Unajua kwa nini? Wanakusahaulisha kufa. Wanakusahaulisha kufa. Sasa tumekaa tunasubiri chakula, wale watu wa hotelini wao wana mambo, dakika 15 20, wakati bado muziki chakula kijaja, ukaona sikika wimbo mmoja hivi. Sasa huo wimbo mimi si akili haipo, sielewi. Kwa hiyo ninatikisika tu namna hii, yani nacheza na mpaka mke wangu akaniambia, hivi unajua unachocheza wewe? Unajua muziki wenyewe ulikuwa unaimba nini? Cheusi Magala. Sibadili mwendo huo Magala Magala binti Afrika. Si unajua ka wimbo. Kila palipo na safari baharini pana nahodha. Nahodha wangu ni wewe. Chombo chetu kiendeshwe tupate fika salama. Cheusi Magala. Kwa hiyo mimi nimekazana na niko pale natikisika tu namna hii. Ndio akaniambia wewe. Wapendwa, haleluya. Jamani, haleluya. Sio kosa langu, masidi yaliwekwa huko. Na wewe yakawekwa huko ndani yako. Yaani wakati unaumbwa waliweka masidi CD fulani hivi. Haleluya! Na ndio maana ukipiga praise ikakaa sawa. Ikikaa sawa. Sawa. Roho akawepo. Alafu watu wasiimbe flat. Unajua Mungu hapendi flat. Hapendi. Hapendi flat. Naomba tuelewane vizuri sana. Hapendi. Mwenyekiti wa kwaya yuko wapi? Mwenyekiti wa kwaya au mwalimu? Tuna kwaya ngapi hapa kanisani? Moja. Tatu. Wewe ni mwenyekiti wa kwaya gani? Wewe ni mwalimu wa kwaya. Kwaya gani? Kwaya ya kanisa. Ehe. Mwingine ni upi? Mwingine ni upi? Si mmeniambia ziko tatu jamani. Huyu ni mmoja tu. Mwingine ni upi? Ehe.
Wewe si mwalimu wa kwaya ya watoto au hamtaki jamani hapa? Nataka nianze kuonyesha.
Mnakwepa vyeo vyenu leo. Ehe. Mwingine ni upi? Na wewe sasa simama. Wewe wa praise. Niangalieni nyie. Mungu hapendi flat. Hapendi. Tusipeane nafasi za kuimba eti kwa sababu ya urafiki. Ushosti kwenye kazi hii haupo. Mungu hapendi flat. Nitawaeleza tunapoendelea kujifunza. Ametoa mafafanuzi. Kuna mahali anatuambia tuimbe kwa akili. Tuimbe kwa nini? Hivi anayesema tuimbe kwa akili anazo akili hana? Anazo. Kuna mahali ametuambia tuimbe kwa ustadi. Unajua maana ya ustadi? Skill, kwa utaalamu. Anayeagiza ustadi anaujua? Anaujua haujui? Anaujua. Anajua flati hapendi. Hapendi flati. Acha kabisa flati. Acha waflati wajifunze funze kwenye ibada za zoni. Kaeni. Wafanye mazoezi kwenye ibada za nini? Za zoni. Lakini sio ibada kuu hapa ndani. Mungu hapendi mambo ya flati. Nitikieni amen. Na unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Hapa kila mtu kaja na matatizo yake hapa. Hapa Na kuna mwingine neno halitamgusa, ataguswa tu na praise, ataguswa tu na kwaya, wanamalizana na Bwana. Niitikieni amen. Sasa msianze kufanya mazoezi kwenye kazi, hatufanyagi mazoezi vitani. Yaani tunapozungumza huduma hii ya kusifu na kuabudu, tunazungumza huduma kamili. Narudia, tunazungumza huduma. Yaani kwenye huduma hii kuna watu wanasikia, wanapona, wanaokoka, wanafunguliwa, mizigo inashuka. Nitikieni amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Tusiifanye kama kazi ya ziada. Kwa tunapomsifu Mungu sasa, hatumsifu kwa sababu tunapenda, tunamsifu kwa sababu ni wajibu wetu. Na tunapomsifu tunamrudishia anachotaka yeye, ambacho ndiyo asili yake. Saidieni kusema amen. Na ndio maana akisifiwa vizuri, uwepo unashuka. Na uwepo ukishuka watu wanafunguliwa. Semeni amen. Yaani ziko nyakati mhubiri anakuja hana cha kufanya, maana shughuli imemalizwa na watu wa praise. Nina uhakika ziko nyakati hapa mmeshindwa kuhubiri, mchungaji ameshindwa kuhubiri, maana uwepo umekuwa mwingi. Kweli sio kweli? Yes. Kwa nini? Sisi tukikaa vizuri kwenye nafasi zetu, kwaya yako ikikaa vizuri na Bwana akakusaidia ukaondoa wenye dhambi wote kule ndani, usifumbie macho hivi vikundi vyenu vikawa na watakatifu. Kwa sababu tunapojadili ibada tunaujadili moyo safi. Itikieni amen. Moyo safi mweupe. Maana kama pia kuna na wenye dhambi ndani, hizo ni flati nyingine hizo. Na ni vile ni kipindi cha neema. Kipindi kile cha nyuma kile watu walikuwa wanadondoka. Kisimama amefanya madudu chini. Sasa tunapojadili mziki, tunajadili kitu kilichotengenezwa na Mungu mwenyewe. Lazima tukihendo kwa adabu. Nitikieni amen. Kwa tukiimba sawa sawa, tukapiga sawa sawa. Ai, yani mtu hataambiwa simama, hataambiwa ruka, hataambiwa cheza. Hebu gusa F. F. Utashangaa. Kuna wakati tunakuja na vitambaa na kuna wakati hatuna. Unashangaa mtu, mimi huwa nawatia moyo watu unapokuja kwenye ibada. Gusa kama unataka kupiga sebene kidogo baba. Nani anapiga ngoma? Huyo hapo nimemuona. Kimbia baba, kimbia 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 kimbia. Hey awe. Hey awe. Hey. Tunaweza kuimba wote? Sasa wote tuwe waimbaji. Hebu wote tuwe waimbaji. Kaa vizuri kama mwimbaji, usiegemee kiti. Watu hatuimbe tumeegemea. Ngoja kwanza, hii iko kazini. Gusa baba, gusa nisikie. Hey awe, hey awe usifiwe. Hey awe, hey awe usifiwe. Hey awe, hey awe usifiwe. Hey awe, hey awe. Imba yawe. Ngoja. Ngoja nianze na nyie kwanza. Naomba tufanye fanya tena. Hey awe, hey awe usifiwe. Hey awe, hey awe. Imba yawe. Imba yawe, yawe. Sasa ikipigwa hiyo vizuri, unajua kinachotokea? Hata yule mama ambaye huaga achezi chezi kanisani, si unajua kuna wale ambao wachezaji. Yaani siku akicheza unasema hey, mpaka mama fulani leo amepita mbele. Unashangaa kinachotokea, anapita na kamtandio kake.
Huyu. Yaani mwenyewe utasikia nini kimemleta mbele? Mziki umepigwa vizuri, waimbishaji wakaimba vizuri, waitikiaji wakaitikia vizuri, hakuna flat. Semeni amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Maana yake mwenye mziki wake ametutembelea, mwenye ibada yake ametutembelea. Na anasema kwenye Zaburi ya 22, yeye anaketi juu ya sifa za watu wake. Semeni amen. Kumbe akisifiwa sawa sawa, hakai juu kwenye kiti cha enzi, anakuja kukaa kwenye sifa za watu wake. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Anakuja kukaa katikati ya sifa za watu wake. Na ndivyo ilivyo, sio tu kwenye ibada. Akisifiwa sawa sawa jikoni, anashuka jikoni. Anashuka dukani, semeni amen. Anashuka chumbani kwako, semeni amen. Anashuka shambani, semeni amen. Anashukaga mpaka darasani, semeni amina. Unashangaa kichomi kimeachia, haujawekewa mikono. Unajiuliza nini kimetokea? Mwenye ibada yake amekuja, amesikia anasifiwa, semeni amina.